This is Swahili Talk Radio Podcast. Mtangazaji wenu ni Rehema Nkalami, na katika siku hii ya leo najaribu kuwaletea up to date. Kipindi cha leo nimepanga tuongee kuhusu janga la coronavirus. Ni janga ambalo hatuwezi kuliepuka katika kipindi hiki bila, yani hatuwezi kulipita bila kuliongelea. So that's the main subject. Lakini kwenye subject hiyo pia nimepanga kuelezea vitu tofauti, yani vipengele tofauti, alafu jinsi gani vitakuwa viko affected na coronavirus. First of all, ninaenda kuongelea kuhusu Denmark. Sasa hivi wanafungua tena, yani kazi na mashule wanaenda kuanza kufungua. Alafu nitaongelea Easter, holiday ya Easter imekuwa vipi affected katika hii tatizo la coronavirus. Baadaye nitaongelea kuhusu everyday, yani maisha ya kila siku yako kiasi gani yako affected na ile tatizo la coronavirus. Ninavyoongea maisha kila siku pia nitaingia kidogo kuongelea kuhusu shopping, nitaongelea kuhusu na mambo ya hygiene pia, yani usafi kwa ujumla. Pia nataka kuongea kitu muhimu sana, yani hicho kitu muhimu sana ni mambo ya jinsi gani tuko affected psychological, jinsi gani maisha yamebadilika ghafla. Then after that nitamalizia na kuintroduce my new colleagues ambao watakuwa pamoja na sisi katika Swahili Talk Radio Podcast na YouTube kwa ujumla. So this is Rehema Nkalami, karibuni sana. Naanza kwanza kuwaelezea kuhusu Denmark inafunguliwa baada ya Easter. Ni kauli ambayo imetolewa na waziri mkuu wa nchi hii, ambaye kwa nchi za Republic ni kama vile rais. So waziri wetu mkuu ni mwanamke ambaye ametutolea kauli before Easter kwamba Denmark inafunguliwa upya. Wakati the coronavirus ilivyoingia katika hii dunia, wakati wa China, Spain na Italy jinsi walivyopata shida na walivyokuwa very affected, Denmark ilijifunza kutokana na tatizo lao wao. Kwa maana hiyo Denmark ili shut down straight, yani ilifunga kila kitu straight away. Waliamua kufanya utaratibu huo kuona jinsi gani tutajikinga. Bora kujikinga kuliko wanasemaje kwa Kiswahili, bora kujikinga kuliko kuanza matibabu. Matibabu yana nani hii sana, yana affect sana. So kwa maana hiyo imesaidia sana sasa hivi Denmark. Unaona ile graphic kwamba ugonjwa umepanda, umepanda, sasa hivi tumefika top. Ina maana una idadi za wagonjwa kuambukiza inashuka sasa. So in that way ndio maana before Easter Prime Minister wetu ka announce kwamba baada ya Easter tunafungua Denmark upya. Kwa maana hiyo tunaenda kufungua tu shule kuanzia chekechea mpaka darasa la 5. Hilo ndo lilikuwa tamko lake before Easter, na ametangaza kwamba walimu wa kila wilaya wao ndo wakuu wa kila wilaya ndo wataangalia exactly watafanya kiasi gani, yani watafungua kiasi gani. Kwa maana hiyo lazima ufuate na zile wanaita masharti ya kwamba watu wasiwe karibu, msongamano. Kwa hiyo itabidi waangalie wanafunzi wangapi wawe darasani. Pengine wanafunzi sio wote watakuja shule kila siku, itabidi wapishane, wengine wakija leo, wengine wakuja kesho. So na inaenda kuwa very close, watu wanasema wanafuatilia close, yani idadi ya maambukizaji ikiongezeka tu everything is gonna shut down upya kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio up to date ya kuhusu corona na kuhusu ufunguaji wa nchi upya. Lakini yani inaanzwa taratibu, very very slowly na under control. That is about opening Denmark. Well, sasa ninaenda kuongelea kuhusu Easter. Easter, Pasaka ni sherehe ambayo iko very traditional hapa, inasherekewa vizuri sana na ni sherehe muhimu sana kwa the whole family, wazee, watoto na the whole family. So Kabla ya Easter waziri mkuu alitoka tena akatuambia kwamba Easter inakuja, iko mbeleni kwetu, lakini bado tuko kwenye quarantine. So alituomba wote tuendelee ku keep distance, tusitembeleane, tusitembelee wazee kwenye nyumba zao ambao tunaweza kuwaleta matatizo. Wao ndio walengwa wakubwa katika tatizo hili, maana hawana nguvu ya kupigana na virus. So by the way, tukakataliwa kabisa kabisa tusikutane. Kwa hiyo nikikwambia Easter ilikuwa enda vipi, ilikuwa very sad, so lonely, kila mtu alikuwa kwake. So it was not Easter this time around. So ilikuwa sad, lakini ndio katika kampeni ya kujilinda, so that's fine. Kutoka hapo then nikaplani nikuambie kitu kingine, what is happening in Denmark, jinsi gani tunaishi vipi na hili tatizo, yani maisha ya kila siku. Kwa mimi peke yangu au the most people around me, hatukutani kwa kweli. Sorry, hatukutani kwa kweli. Ina maana ninavyosema hatukutani, all the activity, yale matukio yote, kwenda gym, sijui kwenda shopping, kwenda cafe, kwenda kazini, everything is different. Gym zote zimefungwa, hamna tena cafe nyingi zimefungwa. So maisha yamekuwa very lonely, mji uko mtupu, huoni watu, watu hamna, yani watu wanaenda kwenye shughuli from one muhimu na kurudi nyumbani, wale ambao wanatoka, watu wengi wanafanya kazi nyumbani. So that is our everyday. About shopping, tunaenda shopping, tumezoea tunaenda shopping, unakutana shopping na mtu unamjua, mnasimama, mnakumbatiana, mnapeana mikono, mnapeana hi, and that's not happening anymore. First of all, all shopping center wamepewa masharti jinsi gani ya kuhandle situation hii ya virus. Kwa maana hiyo basi, ukiingia kwenye supermarket, first of all hamna watu wengi, watu wengi wa hawaji mjini. Yani mtu akija shopping ina maana is really necessary, na sio kama zamani familia nzima mnaenda ati shopping, anaenda mtu mmoja and is fast, you buy what you have to buy and go. All shopping center kuna nani hii hizi sanitize. Ukiingia shopping center unaji spray kwanza, unajisafisha mikono, then ukienda kwenye section ya mboga na matunda inabidi uvae gloves. Zipo gloves tayari, unavaa, unachukua matunda, unachukua mboga, sio kushikashika vitu vya kwenye supermarket. Then upande wa nyama na nini is the same, kuna gloves, japo kuwa mboga zetu ziko packed, lakini unachukua gloves, ni ndio sheria hiyo, unaangalia, unachukua, unatoka. Then ukija kwenye cashier, mahali pa kulipia vitu ulivyochukua, then pale kuna kwa mhudumu yuko ndani ya nini kama glass kaji ambayo ukiongea naye yani huwezi ukampa vidudu, kwa maana hiyo yani ukipumua ukaweza kumwambukiza, kwa sababu huku watu hawavai gloves. Gloves hawavai watu kwa sababu gloves ni kwa ajili ya mtu ambaye yuko affected, na mtu akiwa yuko affected haruhusiwi kutoka nje ya nchi, ela nje ya nyumba. So watu wanafuata masharti. Mtu kama hana mafua kidogo, ana kifua kidogo, mtu anabaki nyumbani, very serious. So in that way tunajua tunaangaliana kwa namna hiyo. Nikisema everyday yetu, yani kila siku zetu zimeathirika kwa ajili ya coronavirus. Tunaishi kwenye mazingira sasa hivi ni kama vile tunaishi kwenye mahospitali, kunawa mikono all the time, kujiweka hizo nani sanitize all the time. Watoto yani inakuwa yani ni shida kusafisha nyumba, unasafisha extra times kwa sababu wana wadudu wale wana uwezo wa kukaa muda mrefu kwenye milango everywhere. So maisha yamekuwa kwa kweli sio maisha tuliokuwa tunaishi before our virus. That's the fact. And then nilitaka kuongelea kuhusu how tuko affected psychological. Tuko affected psychological in the way that so many people wamefukuzwa kazi kwa ajili ya tatizo, yani kuna viwanda vimefungwa, life za watu zimebadilika.
You used to, unakuwa na routines, unaamka asubuhi unaenda kazini, unarudi, unaenda gym, unarudi, unaenda clubs, unarudi, unaenda coffee shop, coffee bar kukaa na friend to have a cup of coffee. All of things is not there just like this. So watu wako very affected, unakuwa sad, unakuwa mood haiwi sawa kama kawaida, but that's how the situation is. And then the other thing, ukiwa kwenye supermarket pia sio watu wengi, wanakuwa watu wachache, na hao watu wachache unaona kabisa when you go this kona, mwenzio na mwingine anapita kona hii nyingine, yani mna ile social distance imekuwa kama watu mnaogopana. People look sad, watu hawaonekani, hawana furaha tena. Hiyo ndio situation iliyoko hapa sasa hivi. Hivyo ndio vitu nilikuwa nataka kukuambia kuhusu tatizo letu la coronavirus and how we manage it and how we live. Life is complicated, iko different and is very sad at the moment. But kutokana na hili, ili niweze kuongea kitu kingine kipya, Swahili Talk Radio ingependa kuwa na furaha kubwa kuwafahamisha kwamba tuko na two colleagues ambao watakuwa wanatujoin both kwenye YouTube na kwenye Instagram, ambao watakuwa wanatuletea news na watakuwa wanafanya kazi zao mahali ambako wako. In short wako Tanzania, watakuwa na rusha na kuposti vitu tofauti, and trust me, they are good, so you can look forward to it. So but wataji introduce wenyewe na mtawasikia na mtawatambua na mtawajua, and they are my colleagues and I'm happy that they are going to join me because they are super good. So look forward to that. This is Swahili Talk Radio. Hayo ndo niliyokuwa nimekupangia leo kukuandalia. Until then, see you very very soon. Sound of Swahili Talk Radio. Ciao.